Kutoka jijini Mbeya, Tanzania, au wengine hupenda kuita The Green City, kuna taarifa ambayo inasema kwamba mzee mwenye umri wa miaka 60 ahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kukutwa na bangi. Taarifa zaidi zinasema jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa ajulikanaye kwa jina la Anosisie Amosi Mwakitenga mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa Kimo, halmashauri ya Rungwe mkoani Mbeya kwa kosa la kupatikana na miche ya bangi 192 ambayo ni kinyume na sheria namba 11 kifungu cha kwanza A cha sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ya mwaka 2019. Mtuhumiwa alikamatwa mnamo Machi 10 mwaka 2022 maeneo ya Kimo na kufikishwa mahakama ya wilaya ya Rungwe ambapo walisomewa mashtaka matatu. Mnamo Machi 15 mwaka 2022 mtuhumiwa alipatikana na hatia kwa makosa yote matatu na kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Kamanda wa polisi mkoani Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Bwana Ulrich Matei ametoa rai kwa wananchi kuacha mara moja matumizi ya madawa ya kulevya na badala yake watafute shughuli nyingine halali zitakazowapa kipato. Matei ameendelea kuwasisitiza wananchi kuacha matumizi ya madawa ya kulevya kwani ni kinyume cha sheria, pia ni hatari kwa afya zao. Ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali, endelea kufuatilia chaneli yetu mpendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.